You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies till all my fears have gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God.
Mambo iko sawa.
Mambo iko sawa.
Amen.
Amen.
Kila stage, kila mahali huko Mungu anajua.
Amen.
Glory to God.
Amen.
That is Jesus, the captain of our souls. Glory to God.
Amen.
Amen. So are we there? Genesis chapter 1.
Mwanzo 1.
I'm just going to mention a few things.
Nitataja tu mambo chache.
When God created man.
Wakati Mungu aliumba mwanadamu.
Genesis chapter 1:26.
Wa kwanza mstari wake ni 26.
Then God said, let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. So God created man in his own image. In the image of God, he created him, male and female. Can you say male and female?
Mwanaume na mwanamke.
All of them were created and are created in the image of God.
wote Waliumbwa kwa mfano wa Mungu.
Verse 28. Then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply. Can you say in my original form?
Mahali pangu kwa baraka,
In the blessing, I am supposed to be fruitful and to multiply.
napaswa kuzaa nikaongezeke.
That is the will of God concerning my life.
Mapenzi ya Bwana kuhusu maisha yangu.
So I want you to understand that. So as we are talking about restoration, we are able to contrast, we are able to see what is it that we are talking about.
Tukiona urejesho tuweza ona tuanena kuhusu nini.
Amen. Yani when you are operating in the blessing, the way mambo inatakana kukua, and now when you find yourself on the other side, when we are talking about restoration, so we know this is exactly what we desire from the Lord.
Twajua hii ndiyo hakika twatamani kwa Mungu.
So God blessed them and God said, be fruitful and multiply, fill the earth.
Kaijaze nchi.
You know, when I see that word, fill the earth,
Nikiona hilo neno kuijaza nchi,
I see we are supposed to be ever growing.
Naona kwamba tunapaswa kuendelea kukua.
Ever growing.
Tukakue.
Yani Mungu hakukuwa, he did not have in mind a human being who is stagnant, who is not growing.
Mungu hakuwa na mwanadamu.
But you are supposed to keep on spreading.
Lakini tunapaswa kuenea.
Amen.
Amen.
Whether it's spiritually,
Kama ni kiroho,
amen. Even our minds, Glory to God.
pia kwa mawazo yetu. Amen.
Even financially, every area, even in serving the Lord, growing and ever growing, to fill the earth.
Pia kifedha, kila sehemu, pia kwa kumtukuza Mungu, kila wakati Kujaza nchi.
That was the plan of God from the beginning.
Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu toka mwanzo.
And Jesus said, actually, when you read the Bible in the book of Acts, chapter 1, verse 8,
Na Mungu akasema, Matendo ya Mitume 1:8,
the Bible said, but you shall receive power when the Holy Ghost is come upon you.
Mtapokea nguvu Roho Mtakatifu akija juu yako.
And you shall be my witnesses
Na mtakuwa mashuhuda wangu pale Yerusalemu, Judea, Samaria
in Jerusalem, Judea, Samaria, and to the uttermost parts of the earth.
Na mwisho wa dunia.
All over.
Kila mahali.
From one level to another.
Kutoka kiwango moja kwenda kingine.
Glory to God.
Amen.
Yani kama hallelujah.
Amen.
Kama ulianzianga kwa kijiji, yani Mungu hakukuwa na hiyo plan that now you will be stagnant, but God has the plan of spreading, multiplying, filling the earth.
Lakini Mungu ako na mpango wa kuenea kujaza dunia.
Tell your neighbor it's part of the blessing.
Ambia jirani yako ni sehemu ya baraka.
It's God who said it.
Ni Mungu alisema.
Hallelujah. It's God who said it.
Amen. Mungu alisema.
So God, in the blessing, God was not putting limitations, but he put in man the ability to multiply, to increase, and to spread.
Mungu aliweka uwezo wa kuweza kuongezeka na kuweza kuenea.
Amen.
Amen.
That is the plan of God there.
Huo ndio mpango wa Mungu pale.
And to have dominion,
Na kupata
to walk in dominion.
kutembea kwa mamlaka
And hiyo si ni sawa.
kabisa.
So I don't want to spend a lot of time there.
Sitaki kukaa pale sana.
Look at verse 8.
Angalia
Chapter 2, verse 8.
Mwanzo mlango wa pili mstari wake ni wa 8.
The Lord God planted a garden eastward in Eden, and there he put the man whom he had formed. And out of the ground the Lord God made every tree to grow that is pleasant to the sight and good for food. The tree of life was also in the midst of the garden. Then the tree of the knowledge of good and evil was there. Now a river went out of Eden to water the garden, and from there it parted and became four river heads. Okay, and it explains those ones ambazo zilikuwa pale, and we can get see the responsibility that God gave to man. But also, when you see verse 11 says, the name of the first, that's the river, is Pishon. It is the one which encompasses the whole land of Havilah, where there is gold. And the gold of that land is good. Bdellium and onyx stones are there. And he continues to explain all those things. But I just want you to see, very important, in the perfect state of the blessing,
Nataka uone kitu tu cha maana sana. Mahali pa ukamilifu pa baraka,
what are some of the things we can see there?
vitu gani tunaona pale?
Let's mention them.
Tuzitaje.
Preach with me, yeah? Okay, we can see he saw the gold. Amen.
Aliona kuna dhahabu.
Amen. We see there is gold.
Amen.
That is okay.
Tunaona kuna dhahabu.
Something else.
Kitu kingine
Come on, come on, look up. Let's talk.
tunaongea hapo, umesoma
Let's talk. Let's talk. What are some of the things you see in the place of the blessing?
pahali pa baraka, nini unaona pale?
What do you see there? Eh? Precious stones, right? We see precious stones.
Mawe ya dhamana,
Huh? There is plenty of food. Si ndio?
kuna utele wa chakula,
There is plenty of food. Another one.
kuna shamba.
Land. Land iko pale.
Shamba ni kubwa pale. Mafuta, mafuta.
Eh? Maji iko. Asante mzee.
Maji.
Maji iko pale. Si ni sawa? Kuna maji. Something else? Eh? Kuna watu wanasema vitu lakini kwa umbali.
Na mtu anasema perfume.
Amen. Sawa. Okay. Someone else? Okay. Aha. Okay. It's important to see those things. There are those physical things ambazo tumeona. First tunaona, of course, do we see sickness there?
Tunaona magonjwa.
Okay. Is there anything about God blessed them and he said, be poor, be sick, be broke, disgusted, very sad, very discouraged? No, we never see any of those things there.
Hatuoni moja ya ile pale.
Do we see death?
Je, tunaona kifo?
There is no death there.
Hakuna kifo pale.
That is the perfect state in the blessing, as God said it from the beginning.
Ni mahali pakamilifu katika baraka, jinsi Mungu alivyosema tangia mwanzo.
Amen. There is gold in plenty, and the Bible said the gold of that land is good.
Amen. Na Biblia inasema kwamba ile dhahabu ni njema sana.
But there is something that is so important
Kuna kitu cha maana sana ambaye hatufai kusahau,
that we should never forget. The presence of God.
uwepo wa Mungu.
Because God was there in the garden.
Sababu Mungu alikuwa pale.
That is so very key.
Hiyo ni ya maana sana.
God was in the center of it.
Mungu alikuwa pale katikati.
Yani Mungu alikuwa anatembelea yani Adam.
It was a daily, it was a continuous experience.
Hiyo ilikuwa kazi ya kila siku, alikuwa anawatembelea.
Anaongea na yeye.
Amen.
So Adam anasikia sauti ya Mungu. Yani the presence of God was there, literally.
Uwepo wa Mungu ulikuwa pale.
God was in that garden.
Mungu alikuwa kwa ile bustani.
Amen.
Amen.
So we can say the presence of God was there.
Kwa hivyo tuweza sema uwepo wa Mungu ulikuwepo,
There was plenty of food.
chakula kwa wingi,
We know animals were there, si ndio?
wanyama,
We know rivers, so water was there in plenty.
maji ilikuwa kwa wingi,
Beautiful trees, si ndio?
miti ya mzuri sana
Si Biblia inasema hivyo? That were pleasant to the eyes.
ambayo ilikuwa inapendeza macho.
So the environment was beautiful.
Kwa hivyo yale mazingira yalikuwa sawa,
Everything that Adam will need was there.
kila kitu ambacho Adamu angehitaji kilikuwepo.
That is the perfect state.
Hiyo ni ya hali kamilifu.
The temptation happens in chapter 3.
Lakini mlango wa 3 majaribu ikaingia.
We know what happened.
Tunajua kulitendeka nini.
Eve is deceived.
Eva anadanganywa.
And now, after that, this is what happened.
Na sasa baada ya hiyo hivi ndivyo kulitendeka.
Can we read it? Are we there? Genesis chapter 3.
Mwanzo 3.
Now they have eaten.
Sasa washakula.
And you know, God told them not to eat. Si ndio? Kutoka that one tree. Okay, let's start from verse 9. Chapter 3 from verse 9.
Mstari wa 9.
Let's just go. Let's start from verse 8.
Mstari wa 8.
And they heard the sound of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. This was the order of the day.
Hivi ilikuwa inafanyika kila siku.
God will walk in their midst. God will walk with them.
Mungu angetembea pale wakati jua limepungua.
His presence was there.
Uwepo wake ulikuwepo.
Glory to God.
Amina.
Let me tell you something.
Acha niwaambie kitu.
It doesn't matter how many things you have.
Haijalishi ni vitu ngapi ulionazo,
If you don't have the presence of God, you are poor.
kama hauna uwepo wa Mungu basi wewe maskini.
Preach to your neighbor for me.
Hubiria jirani yako kwa ajili yangu.
Tell them, number one, it's not the things, it is the presence of God.
Mwambie ya kwanza sio vitu, ni uwepo wa Mungu.
It's having God in your life.
Ni kuwa na Mungu maishani mwako.
So if we are talking about restoration,
Kwa hivyo ukinena kuhusu kurejeshwa,
the number one restoration has to be restoration of the presence of God.
urejesho wa kwanza lazima iwe urejesho wa uwepo wa Mungu, ushirika na Mungu, kutembea na Mungu,
To fellowship with God, to walking with God, having communion with God.
kuwa na mahusiano na Mungu.
That is the greatest and the highest level of fellowship or friendship that you can have.
Huo ndio urafiki wa juu kabisa unaweza kuwa nao.
That is what you cannot do without.
Hiyo ndio huwezi fanya bila.
If you take a fish out of water,
Kichukua samaki weke nje ya maji, kutatendeka nini?
what will happen? What will happen to the fish?
Samaki itakaaje?
It will die.
Samaki atakufa.
We were never created to live without the presence of God.
Hatukuumbwa tuishi bila uwepo wa Mungu.
So as we talk about restoration,
Kwa hivyo tukinena kuhusu rejesho,
the priority number one has got to be the presence of God.
kitu cha kwanza lazima iwe uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
The presence of God.
Uwepo wa Mungu.
That is what we have to desire.
Hiyo ndio tunapaswa kutamani.
Amen.
Amen.
That all of us, we will have that time.
Sisi wote,
Maybe you used to have quality time with the Lord.
labda ulikuwa na wakati wa maana na Mungu, ushirika na Mungu,
Fellowship with the Lord. Maybe you've gotten too busy.
labda umekuwa na
Or maybe some money in the pocket that has kept you busy. Or maybe some business.
ama labda tu pesa mfukoni tukafanya ukawa busy, ama marafiki.
Or some friends. But you see, you can never allow friends or things to take the place of God in your life.
Lakini unaona hauwezi kubalia marafiki wala vitu zichukue nafasi ya Mungu maishani.
Everything else is temporal.
Vitu zote hazidumu.
Only God is permanent.
Ni Mungu tu anaishi milele.
Never let anybody take the place of God.
Usikubali mtu yeyote achukue nafasi ya Mungu.
Never let your business take the place of God.
Usikubali biashara yako ichukue nafasi ya Mungu.
Never get too busy
Usikuwe na shughuli nyingi
that you don't have that time with God.
hadi hauna wakati na Mungu.
Never become too big
Usikuwe mkubwa sana ya kwamba huwezi inama na uabudu
that you can't bow and worship and have that sacred time in your closet.
na uwe na ule wakati wako wa siri peke yako.
Hallelujah. To just fellowship with God.
Amen. Ile tu ya kushirikiana na Mungu.
Nothing else can satisfy
Hakuna kitu ambacho kinaweza kutosheleza
like the presence of God.
kama uwepo wa Mungu.
Money is limited.
Pesa zimezuiliwa,
It cannot bring satisfaction.
haiwezi leta kutosheka.
Things are limited.
Vitu zimezuiliwa, marafiki pia wana vizuizi,
Friends are limited. Even family can never take the place of God.
pia familia haiwezi chukua nafasi ya Mungu.
The presence of God is number one.
Uwepo wa Mungu ndiyo kwanza.
Amen.
Amina.
So if there is anything we have to pursue, number one,
Kama kuna kitu tunapaswa kufuata kwanza,
it has to be restoration
lazima iwe urejesho ya uwepo wa Mungu katika maisha yetu.
of the presence of God in our lives. Amen.
Amen.
Maybe someone was sensitive
Labda mtu alikuwa anahisi kwa Roho Mtakatifu,
to the Holy Spirit. Maybe you will say something and you say, oh, how did I say like that?
ungesema kitu alafu nahisi ndani yako, kwa nini useme vile?
You know, I see David.
Unajua, naona Daudi,
David, the Bible describes him as a man after God's own heart.
Biblia inasema Daudi ni mwanadamu aliyefuata roho ya Mungu.
David cuts the garment of King Saul.
Daudi anakata vazi la Sauli,
And the Bible says it smote his heart.
na Biblia inasema kwamba
Yani iliumiza moyo wake that he had done such a thing.
ikaumiza moyo wake, lakini alikuwa amefanya kitu kama hicho
And he repented before the Lord.
na akatubu mbele za Mungu.
We see, when you get away from the presence of God
Wakati unatoka mbali na uwepo wa Mungu
and you allow your heart or your concerns to be smeared as with a hot iron,
na unakubali moyo wako uweze kufunikwa kama chuma moto,
you can say anything bad and you don't feel it.
unaweza sema kitu chochote na usihisi.
You can do anything. You can even bribe and you don't even feel it.
Pia unaweza peana hongo na uhisi chochote.
You can do anything.
Waweza fanya chochote.
You can do anything and just come and you wonder. Have you ever seen someone like, and they will do just something and the next moment, without even anything, they just pray. It's like you do something here, you just continue as if nothing happened.
Unafanya kitu hapa, unaendelea na unaomba kama hakuna kitu kimetendeka.
That is a terrible state.
Hiyo ni hali mbaya sana.
It means ndani yako your concerns kumekauka, si ndio?
Inamaanisha hisia yako imekwisha.
Hakuna ile sensitivity. But you need when you know, as a believer, that you do something, you say, oh Lord, I'm so sorry. How did I do that? Oh Lord, I repent before you. I ask for your forgiveness.
Unaomba msamaha sababu dhamiri yako inakukumbusha umekosea.
David prayed and said, do not take away the joy of myself or your presence away from me.
Daudi akasema usiondoe uwepo wako kwangu.
He said, you know, give me that rest, that joy of salvation.
Akasema nipe ile furaha ya wokovu.
There is that joy of salvation.
Ile furaha ya wokovu.
Hallelujah. Yani unabubujika na furaha.
Amen. Amen.
Unafurahia. Because your heart is sensitive to the presence of God.
Sababu moyo wako unakamata uwepo wa Mungu.
Tell your neighbor the presence of God
Uwepo wa Mungu lazima iwe ya kwanza.
has to be number one. So as we talk about restoration,
Inena kuhusu rejesho,
let's not put our eyes just on the things of the world.
tusiweke macho yetu kwa zile vitu tu za dunia.
No, if you have things and you miss God,
Ukipata vitu na ukose Mungu, basi we maskini sana.
then you are very poor. Hello.
Amen.
Hallelujah. If you have things and you miss God,
Hallelujah. Ukipata vitu ukose Mungu, we maskini sana.
you are poor. So let's pursue the presence of God.
Tukafuate uwepo wa Mungu.
And I pray in the name of Jesus that the restoration number one that will happen
Naomba katika jina la Yesu, urejesho wa kwanza utakuwa uwepo wa Mungu,
will be the presence of God. It will be our relationship, our fellowship with the Lord.
utakuwa uhusiano wetu na Mungu.
What Adam lost?
Kile ambacho Adamu alipoteza, wacha tusome haraka hapa
Let's read here quickly. So we see from verse 8.
toka mstari wa 8.
And they heard the sound of the Lord God walking in the garden In the cool of the day, and Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the trees of the garden. Then the Lord God called to Adam and said to him, "Where are you?" Do you realize hata mtu akitendanga dhambi, unasikia hata kujificha hata kutoka kwa Wakristo wengine?
Kabisa.
Si ndio? Because of the presence of God, unasikia ai, hata hutaki kuwa face. Ushaiona? This is not for us.
Hii si yetu.
Ushaiona umbwa ikikula mayai?
Dogi na kula mayai.
Hata kama we haujui, what happens? What happens? Wale washaifuga umbwa, you have ever interacted with a dog.
Umewahi kuwa na dogi nyumbani kwenu ama ya neighbor?
What happens? It loses its confidence.
Kunatendeka nini?
Inakaa hivi, inakuona hivi, hata inaanza kuangalia, hata inaweza lala chini flat, inafanya tu namna hii.
Inapoteza.
Unashangaa, what happened to this dog?
Inapoteza ujasiri wake.
Because inajua kuna kitu imefanya.
Imekula mayai.
Even for us, that is how we are.
Hata kwetu ndivyo tulivyo.
When we do something, unapata, unasikia tu, you don't want, it's like, usikii kukua kwa ushirika na wengine.
Tukifanya kitu
Lakini let me tell you, never allow that to happen to you.
usikubalie hiyo itendeke kwako.
Run to God. Don't run away from fellowship.
Kimbilia Mungu. Usikimbie kwa usitoroke ushirika.
Don't run away from fellowship with God.
Usitoroke ushirika wako na Mungu.
Don't run away from fellowship with other believers.
Usitoroke ushirika na wengine.
If the devil manages to isolate you,
Shetani akifaulu kukutenga, basi anaweza kukuumiza.
then he can attack you. But you need to be in the midst of other believers.
Lakini unahitaji kuwa kati ya wengine.
Umulilie Mungu.
Amen.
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 And God will restore you.
Na Mungu atakurejesha katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Okay, let's continue to read.
Tuendelee kusoma.
So these guys walijificha kutoka kwa Mungu. Mungu where are you?
Mungu anamuuliza mko wapi?
So this is what Adam said. "Oh, I heard your voice in the garden and I was afraid because I was naked and I hid myself." And he said, "Who told you that you were naked? Huh?
Nani alikuambia uchi?
Have you eaten from the tree which I commanded you that you should not eat?" Then the man said, "The woman whom you gave to me to be with me, she gave me of the tree and I ate."
We. Huyu mwanamke uliyenipatia pamoja.
Sasa the blame game ikaanza, si ndio?
Kaanza kulaumu.
Sawa sawa. When the presence of God haiko pale na unaona mambo kama kublemiana, si ndio? Moshene zinaingianga, moshene, gossip, watu wanaongea hapa na pale. Hapo the presence of God is absent. People blame each other.
Watu wanaanza kulaumiana.
It is you. It is you.
Ni wewe.
Okay? And the Lord God said to the woman, "What is this that you have done?" The woman said, "It is the serpent." So the man said, "It is the woman." The woman said, "It's the serpent."
Mwanamke akasema ni nyoka.
He said, "The serpent deceived me and I ate." So the Lord God said to the serpent, and look, because you have done this, you are cursed more than all cattle and more than every beast of the field. On your belly you shall go. This is disabled. You know, either you are disabled.
Ile miguu imekatwa.
Miguu imeondolewa. Now movement is a problem. You shall eat dust all the days of your life. And I'll put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. And he shall bruise your head, and you shall bruise his heel. To the woman he said, I will greatly multiply your sorrow and your conception. So sorrow is not part of the blessing. Bwana Yesu asifiwe.
Huzuni si sehemu ya baraka.
In pain you shall bring forth children. Pain is not part of the blessing.
Machungu sio sehemu ya baraka.
Can you say with me? Say, sorrow is not part of the blessing. Pain is not part of the blessing.
Machungu si sehemu ya baraka.
They say, your desire shall be for your husband, and he shall rule over you. God never created another human being to rule another one. There is a way that he created that is but to lead. Hallelujah.
Mungu hakuumba kiumbe kikaweze kutawala kingine, lakini kuweza kuongoza.
But I want you to see how things changed.
Lakini sasa ona mambo iliyobadilika.
Then to Adam he said, because you have heeded the voice of your wife
Kwa Adamu akamwambia, kwa umesikia sauti ya mkeo
and have eaten from the tree of which I commanded you, saying you shall not eat of it. He said, this is what will happen. Cursed is the ground for your sake.
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
So when you find yourself, your life is full of sorrow, your life is full of pain,
Ukijipata maisha yako yamejawa huzuni, maisha yako yamejawa machungu,
in your home there is no understanding.
kwa nyumba yako hakuna ufahamu,
Instead of your husband or your wife being your friend,
badala ya mumeo wala mkeo kuwa rafiki yako,
it is not so.
haiko hivyo.
Then you realize that is not how things should be.
Basi unagundua sivyo mambo yapasavyo.
We know in the New Testament, we know what the Lord has said.
Twajua katika Agano Mpya alivyosema Bwana,
Husbands should love even as Christ loved the church and died for her.
wazee mnafaa kupenda wakeo kama Kristo alivyopenda kanisa na akafa kwa ajili yake.
Amen. Na ukisoma pale inasema, kazi ya mwanaume pia moja ya zile
Amen. Moja ya kazi ya mzee
ni kumuosha, yani yule mwanamke kumtengeneza,
kuosha mkewe.
kumrembesha. Haleluya.
Amen.
Kwa dada si mungesema amen.
Kumudhabia.
Haleluya. Yaani kumtengeneza, kumrembesha, yani kama vile Yesu alivyoosha kanisa akajitengenezea yeye mwenyewe. Amen.
Wazee wajitengenezee.
So praise God. Sasa wewe wakati unamtengeneza your wife,
Amen. Unajitengenezea.
unajitengenezea. So hiyo ni kazi moja ya a husband. Praise the Lord.
Amen.
Ndio usije ukaangalia mwingine ukaona anakaa smart na kumbe wewe umekataa kutengeneza. Ukiona wanasema Waswahili wanasema sijui walikaa wapi wakasema, wanasema ukiona vyaelea ujue vime sawa sawa.
Undwa
Sasa ukiona kama kuna mambo fulani inakufurahisha, tunguo fulani, badala ukue tu unasumbuka, labda unatembea, unagonga post, unakuwa sasa mambo ni rahisi. Leta hiyo nyumbani, letea wako.
kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leta nyumbani.
Nyumbani.
Amen. Tengenezea, yani deal with it spiritually and physically.
Kiroho na kiasi.
Kiroho omba, kemea hiyo, haleluya.
Amen.
Na kiasili tengeneza wako.
Nunua nguo kuja nayo nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema amen.
Amen.
Unajua napenda kuongea mambo ya marriage ni mzuri. Biblia inasema kuwa, niendelee?
Endelea.
Sasa singles wengine wanasema endelea kabisa. Utaweka kwa benki ni sawa.
Amen.
Amen. Utaweka kwa benki. So Biblia inasema ya kwamba yani pia the wife, si ndio? You should submit yourself to your husband.
Unafaa unyenyekee kwa mzee
Even as, the same way the church, Christ is the head of the church, si ndio?
kama vile Yesu ndiye kichwa, vile vile mzee ndiye kichwa.
The same way the husband is the head of the wife.
Deliverance from my enemies till all my fears have come